Basi somo letu la leo natoka kitabu cha waraka wa Paulo kwa Warumi, mlango wa kwanza mstari wa 18 hadi 20. Nitasoma. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishiwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Mwisho wa somo.
Nashukuru, hilo ni neno la Mungu. Mada ya mahubiri ya leo ni ufunuo. Ufunuo wa Aliye Juu. Ufunuo ni kufanya nini? Ufunuo ni kuonyeshana, yani kudhihirisha kitu. Wanielewa? Kudhihirisha kitu. Kitu ambacho kilinishika na hili neno, na nimelisoma mara nyingi hapa tukiwa pamoja, kwa sababu linasema kwamba ile siku ambayo tutasimama mbele ya Mungu, hakuna yule ambaye ataweza kujitetea. Paulo anakuwa ameandika hili barua kwa Warumi. Kwanza anaeleza kuhusu hali ya nchi zote, alafu baadaye anaeleza hali ya nchi ya Israeli. Not too long, eh? Kwa sababu akiongea na juu ya hali ya nchi, watu walikuwa wengine wanapingana, wanasema kwamba Mungu amejidhihirisha kwa nchi ya Israeli pekee. Kwa hivyo hizi nchi zote sisi huwa tuna uwezo wa kusimama mbele ya Mungu tuseme vipi? Sisi Mungu hakutudhihirisha kwamba yuko. Kwa hivyo tunawezaje kumtii yule ambaye hatujui yupo? Wanielewa? Kwa sababu Mungu alijidhihirisha kwa watu wa Israeli pekee. Lakini katika maandiko haya Paulo anasema kwamba Mungu amejidhihirisha hata kwa wananchi wote. Hakuna yule ambaye atasimama mbele ya Mungu ambaye atakuwa anasema mimi sikumjua huyu Mungu. Kwa sababu anasema vipi? Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru, yaani wasikuwe na excuse. Hakuna hata hao wananchi wote wanasema kwamba Mungu amejidhihirisha kwa kila mtu. Anasema wewe unajua Mungu yupo, mimi ninajua Mungu yupo, wewe, kila mtu anajua Mungu yupo. Na sababu ambayo hatumtii ni kwa sababu ya uovu na uasi wetu ambao unafanya yale ile ukweli ambao unaonekana kuhusu Mungu tunaufanya nini? Kwa sababu ya uovu na uasi wetu, huo ukweli hatutaki kujua. Kwa hivyo tunaufanya nini? Tunauzima, kwa sababu tunapenda mambo mengine. Ndio maana hatutaki kujua Mungu. Hii ndio diagnosis ambayo Paulo anapeana katika hichi kitabu cha Warumi wa kwanza. Kwa hivyo nikaamua nifanye mahubiri marefu kidogo ya leo kuhusu sasa Mungu alivyojidhihirisha. Nitaongea kuhusu mambo manne: katika uumbaji wake, katika hasira yake, katika huruma yake na katika Yesu Kristo. Katika uumbaji wake, hasira yake, huruma yake na Yesu Kristo. Kuna njia nyingi Mungu amejidhihirisha, lakini nikaamua ni focus kwa hizo nne. Sawa sawa. Kwa kwanza hii katika uumbaji wake. Hii hata imesomwa katika hili neno la leo. Inasema kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, aliwadhihirishia, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika katika kazi zake. Yaani kazi za Mungu zinaongea kuhusu Mungu. Kazi za Mungu zafanya nini? Zinaongea kuhusu Mungu. Wacha nisome katika kitabu cha Zaburi mlango wa 19 katika Mstari wa kwanza hadi 4. Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema. Yaani mbingu inafanya nini? Mungu, tulivyoketi hapa saa hii, hizi mbingu zinahubiri. Zinahubiri. Zinahubiri nini? Utukufu wa Mungu. Ukiuliza hata wanasayansi hivi, uende hapo usome wanasayansi waulize, kuna mwanasayansi fulani anaitwa Albert Einstein. Alikuwa wakiangalia hizi mavitu huwa wanaona kule juu, ma planets, stars. Kuna yule ambaye alisema mimi siwezi muamini Mungu kwa sababu ya ule utukufu ambao nafanya nini? Ule utukufu ambao ninaona. Hadi nikija kanisani, yale ambao huyu mhubiri anazungumza sioni ni kama anaelewa ule utukufu ambao ninaona. Lakini huo utukufu ambao anaona unahubiri nani? Unahubiri Mungu. Huo utukufu ulitoka kwa mtu. Salama. Ule utukufu, yani anaona nyota vile ziko, yani maajabu kule nje. Lakini haelewi kwamba hiyo maajabu ambayo anaona yanahubiri nani? Yanahubiri kuhusu Muumba. Mambo kama haya hayawezi fanyika kivyao. Haya ni mambo yaliumbwa. Hizi mbingu zinakuambia hii ndio kiasi cha utukufu wa Mungu. Hii ndio kiasi cha yule ambaye anaumba hizi vitu. Yeye anaiona tu, lakini haoni kwamba kuna muumba behind all that. Hizi mbingu tunaziona. Na unasikia hapa yanasema vipi? Hakuna lugha wala maneno. Wewe unasikia mbingu ikiongea? Hakuna, haina lugha. Hakuna lugha wala maneno. Sauti yao haisikilikani. Hausikii sauti yoyote. Lakini tena sikia anavyoendelea. Lakini sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Hatusikii sauti, lakini bado tunaisikia. Tunaisikia. Kama utafungua masikio yako usikie mbingu inakuambia nini? Inakuambia Mungu yupo. Katika kitabu cha Ayubu nitasoma kuhusu maumbile. Katika kitabu cha Ayubu mlango wa 19 yaongelea kuhusu vile hata hawa kunguru wanamwimba Mungu. Hii miti inamwimba Mungu. Sikiza. Hapa ya Ayubu anakuwa amejaribu kujibizana na Mungu. Amejaribu kujibizana na Mungu. Halafu Mungu anakuja sasa mwishowe kumjibu huyu Ayubu. Anamwambia, ni maneno mengi anamwambia, lakini hamjibu direct. Hamjibu hizo maswali zake direct. Anamjibu kumuonyesha kwamba umesahau kwamba wewe ni binadamu na mimi ni nani? Mimi ni Mungu. Umesahau. Ndio maana una uwezo wa kujibizana na mimi vile umejibizana na mimi. Sikiza. Je, wajua majira ya kuzaa kwa mbuzi mwitu walio majabalini? Unajua? Unajua wanazaa saa ngapi? Au waweza kusema majira ya kuzaa kulungu? Unajua wewe? Je, waweza kuhesabu miezi yao watakayoitimiza? Au je, majira ya kuzaa kwao, wao hujiinamisha kuzaa watoto wao, watupa taabu zao. Watoto wao wa katika hali nzuri hukua katika barawazi, huenda zao wala hawarudi tena. Ni nani aliyempeleka pundamilia awe huru? Au je, ni nani aliyemfungulia vifungo punda mwitu? Ni wewe. Wewe ukitazama huyu kulungu anapotoka hapa apande huko juu, wafikiri hayo mambo yalifanyika tu? Huku nguru akitembea kule hivi, wafikiri hayo yalifanyika tu? Ni wewe unapanga atazaa saa ngapi? Ni wewe unapanga wakati wake, majira yake, ni wewe.
Umesahau wewe ni nani? Umesahau kwamba mimi ni nani? Mimi ni Mungu. Haya, hao ni wanyama. Katika hii mlango wote anaeleza mambo, anaeleza kuhusu nyati, anaeleza kuhusu ostrich, anamuuliza hayo vitu unaona, huo ni maajabu wewe? Huo ni maajabu wewe katika hao wanyama? Hauoni maajabu? Hayo maajabu unadhani yanaweza fanyika tu hivyo tu? Umesahau mimi ni Mungu. Na hata tuache na hao wanyama, tuende kwa kiumbe ambacho hakika kinaonyesha kwamba Mungu yupo. Na hicho kiumbe ni nani? Ni wewe na mimi. Nitasoma kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 29, 26 hadi 27. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Huyu ni Mungu anaongea, anasema tumfanye. Waelewa? Kwa hivyo haongeleshi malaika, kwa sababu tunajua ni vipi haongeleshi malaika, kwa sababu anaendelea kusema hivi, Mungu akamuumba binadamu kwa mfano wake, mfano wake yeye mwenyewe. Binadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Yale vitu ambayo Mungu anaweza fanya ndio binadamu anafanya. Binadamu anaumba, binadamu anaelewa vitu, binadamu ameumbwa awe in charge of the whole world. Hiyo ndio kitu binadamu aliumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu mwenyewe. Na tunaona hapa alipozungumza, Mungu anazungumza na Mungu, anasema tumfanye. Kuna ule utatu wa Mungu ambao kuelewa ni ajabu mkubwa, kwa sababu unaona hapa Mungu anazungumza na Mungu, sivyo? Anasema tumfanye binadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Alafu anaendelea kusema Mungu akamuumba binadamu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba kwa mfano wake. Amen. Katika kitabu cha Mhubiri tunasoma haya: kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Mungu amefanya nini? Ameweka milele ndani ya moyo wako. Je, kuna yale matamanio yameshindwa kutimizwa na mambo ya dunia? Una matamanio moyoni mwako ambayo dunia imeshindwa kutimiza. Wajua ni kwa nini? Umepata pesa bado una tamaa. Umepata wale wanawake wote ulikuwa unataka na ndio una njaa zaidi. Ni kwa sababu gani? Mungu ameweka milele ndani ya moyo wako, na kitu ambacho kinaweza kutimiza matamanio ya milele ni milele pekee. Pombe haitatimiza milele. Kuzini haitatimiza ule umilele ambayo uko ndani ya moyo wako. Na kuna tu mtu mmoja ambaye ni kutoka milele hadi milele, na ni Mungu pekee. Hadi umpate huyo Mungu wa milele katika huyo moyo wako, hiyo matamanio ya milele ambayo yako katika roho yako hayatawahi timizwa. Utaishi maisha yako yote ukitafuta, ukitafuta, na utakufa ukiwa katika mtu very miserable, kwa sababu hayo matamanio yanaweza timizwa na milele pekee. Mungu ndiye ameweka huo milele huko, kwa sababu yeye ni Mungu na amekujenga kwa mfano wake. Uko katika mfano wa Mungu wa milele, Mungu ambaye alikuwa tangu milele na atakuwa hadi milele. Amekuumba kwa mfano wake, akaweka huo milele wake ndani ya roho yako. Kwa hivyo roho yako inatamani milele, na hata upate pesa yote hii dunia, hata upate dunia nzima, hata ukuwe president wa dunia nzima, dunia nzima si milele. Milele ni Mungu pekee. Hadi upate huyo milele hutaridhika, ninakwambia.
Utatafuta na utakufa ukitafuta. Sasa waona katika binadamu hapo pia Mungu amejidhihirisha. Usisahau mada yetu. Mada yetu ni ufunuo. Mungu amejidhihirisha vipi kwetu sisi? Hiyo ndio njia ambayo unaangalia hadi moyoni mwako, unajua kuna Mungu. Haya, tuende kwa nyingine. Katika hasira yake. Mungu amejidhihirisha pia katika hasira yake. Nikisoma Mhubiri mlango wa 3 katika mstari wa 16 hadi 17 yasema hivi: zaidi ya hayo nikaona tena chini ya jua ya kwamba mahali pa hukumu upo uovu na pahali pa haki upo udhalimu. Nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kisudi na kwa kila kazi. Yaani aliona duniani kuna mahali ambapo kunafaa kuwa na haki, lakini badala ya haki binadamu anafanya nini? Udhalimu, sivyo? Mahali papo kunafaa kuwa na hukumu, kuna uovu. Na kwa sababu mapema hapo juu ashawaza, ameona kwamba kuna Mungu, akasema kwamba basi kama huyu Mungu yupo, na basi kama hapa pali naona uovu, naona uovu kwa badala ya hukumu, naona uasi badala ya wema, akakam to hii conclusion, akasema Mungu basi atahukumu. Huyu Mungu atafanya nini? Atahukumu kama yupo. Na kweli yupo, ameona kwamba yupo. Kwa hivyo atafanya nini? Lazima atahukumu.
Hukumu kwa matendo yangu ama.
Sikiza. Haya, mlango wa 18. Nikasema moyoni mwangu, ni kwa sababu ya wanadamu ili Mungu awajaribu, nao waone ya kuwa wao wenyewe wafanana na wanyama. Kwa maana linalowatukia binadamu linawatukia wanyama. Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. Katika njia moja hakuna tofauti kati ya wewe na kunguru. Hivyo ndo Mungu anataka kukuonyesha. Kwa njia moja hakuna tofauti kati ya wewe na kunguru, kwa sababu kunguru anakufa na wewe unafanya nini? Unakufa. Hakuna tofauti kati ya wewe na ng'ombe kwa njia moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa sababu alipotujenga, alipotuumba, alituumba tuwe na milele. Alituumba ili tuishi milele. Lakini kwa sababu tuliamua kumwasi huyu Mungu wa milele, akatukumbusha kwamba hakuna tofauti kati ya wewe na kunguru. Je, waona hayo? Ni kwa sababu ya kumwasi huyu Mungu ndio Mungu ametuacha, ndio Mungu ametukabidhi katika mambo yote ambayo hayafai. Na moyoni mwako ukiona haya mambo unayajua kwamba hayafai. Hata si lazima, yani hata mtoto mdogo unapomwambia kwamba baba yake amekufa, atalia kwa sababu anajua hilo ni kitu ambalo halifai. Kifo hakifai. Kifo hakifai. Hatufai kufa. Lakini kwa nini tumekufa? Kwa sababu tumemwacha yule Mungu ambaye ni maisha yenyewe. Mungu mwenyewe ndio maisha. Kwa hivyo tukiamua hatutaki njia zake za maisha, tunataka njia zetu za uasi, tutaishi kweli? Na yeye ndio maisha. Maisha ni yeye. Hakuna maisha bila yeye. Ujitoe useme mimi sitaki njia ya maisha, nitaenda njia nyingine. Basi unaenda njia gani? Si ni njia ya kifo? Kama huangalii maisha, waangalia nini? Ni kifo waangalia. Katika hichi kitabu cha Warumi anasema nini? Anasema hata Mungu ametukabidhi katika, kwa sababu hawataki njia za Mungu, wanataka kufuata zile tamaa za miili yao.
Hawataki njia za Mungu. Kwa hivyo ukifuata njia za mili yao kama hukumu, Mungu anasema nini? Basi nitawakabidhi mikononi mwa tamaa zao. Hiyo ndio hukumu. Kwa sababu umeamua hutaki njia zangu, wataka njia za tamaa zako, basi ninakukabidhi katika mikono ya hizo tamaa. Na ndio anaeleza basi, ona vile hizo tamaa zinavyochanganya mtu. Anaanza kueleza hata tamaa hizi za ngono. Waweza sema basi wacha niende na hizi tamaa zangu. Anaendelea kuonyesha kwamba hizi tamaa bila maisha ya Mungu yanaendelea kukufanya unazidi kuoza. Ndio anaeleza, ndio maana leo wanaume wanalala na wanaume. Wanawake wameacha kutamani bwana zao, wanatamani wanawake wenzao. Kwa sababu hawataki njia za Mungu. Hawataki njia za Mungu, wataka kufuata tamaa zako. Hutaki kufuata njia za Mungu, wataka kufuata pesa. Mungu anakukabidhi katika hiyo tamaa ya pesa. Next thing unamuua mwenzako. Next thing unamchukia mwenzako kwa sababu ya pesa. Next thing hata hauchungi familia yako kwa sababu unataka tu kuchunga hiyo pesa. Amekukabidhi katika hiyo tamaa. Basi wacha hiyo tamaa iwe Mungu wako, uone. Uone kama hiyo tamaa itakupa maisha. Hiyo tamaa inakuelekeza njia ya kifo. Hiyo ndio hasira ya Mungu. Ndio tunaiona hapa kila siku, na si katika watu wengine, tunaiona pia katika moyo wetu. Katika moyo wako mwenyewe, ukiacha tamaa yako ikuongoze, punde si punde hiyo tamaa itakufikisha mahali ambapo hata wewe mwenyewe utajishtukia. Hata wewe mwenyewe utasema, nilifika aje hapa? Nilifika aje hapa? Tamaa yako umeiacha iwe Mungu wako. Ukimwacha yule Mungu aliyeumba vitu ambazo ni virembo hivi, tufuate njia zetu, tuweza shangaa tukiona basi ulemavu. Yeye ndio muumba, basi ndio tunaona ulemavu katika hii dunia, kuonyesha kwamba wanadamu tumefanya nini? Tumemwacha yule Mungu ambaye anaumba vitu kutoka nothing. Out of nothing anaumba kuku. Out of nothing anaumba kunguru. Out of nothing anaumba mti. Out of udongo anaumba binadamu. Unamwacha huyo Mungu, si basi ukienda huku utaendelea uzidi kuwa huo udongo basi. Ndio maana tuna ulemavu. Ndio maana tunakuteseka. Hata kuteseka, Mungu furaha yote, furaha kabisa iko katika Mungu. Tukiamua hatumtaki huyu Mungu wa furaha, tunaamua kufuata njia zetu, basi tutapata twateseka. Dunia nzima yateseka. Watu wanatesana kule nje, watu hawaheshimiani, watu hata hawajaliani, watu wanataka kuuana. Kwa sababu gani? Hawamfuati huyu Mungu wa maisha, hawamfuati huyu Mungu wa furaha, wanafuata tamaa zao. Haya, tena nini? Mwisho wa kutomfuata Mungu ametuonyesha katika kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba Sodomu na Gomora, mwisho wa kuangalia njia nyingine, kukataa kumwangalia Mungu, mwisho wake ni Mungu anaonyesha ghadhabu yake, kwa sababu hakuna kitu Mungu anapenda zaidi kuliko utukufu wake. Utukufu wake ndio kweli, utukufu wake ndio maisha, utukufu wa Mungu ndio kila kitu kizuri. Kwa hivyo ni haki Mungu kuchukia kitu chochote ambacho kinatusi huu utukufu wake. Na dhambi ndio inafanya hii kabisa. Dhambi inaangalia utukufu wa Mungu na inaitemea mate. Dhambi inaangalia utukufu wa Mungu na inaikanyagia chini. Inasema sitaki huu utukufu. Hivyo ndo dhambi hufanya. Hiyo ndio kila wakati unapotenda dhambi, hivyo ndio umefanyia utukufu wa Mungu aliye kutoka milele hadi milele. Kwa hivyo ni haki kwamba ghadhabu yake mwisho itafanya nini? Ghadhabu yake inamwagika. Hiyo ni haki. Hiyo siku kuchukia.
Hiyo si ati anakudhalilisha, hiyo ni haki. Ni haki kwamba ukikanyagia kitu ambacho ni cha maana sana unapata ghadhabu. Mtu akitoka hapa leo aende kule ajaribu kumuua rais wetu, alafu serikali iseme usijali kaka, kama ume apologize tuko sawa, hakuna neno. Hiyo itakuwa jambo la maana kweli? Na ametoka kujaribu kuua rais wetu, ametoka kujaribu kufanya nchi ianguke kabisa. Itakuwa jambo la maana? Jambo la haki litakuwa kumtupa huyo mtu wapi? Katika jela. Hilo ndio jambo la haki. Na jambo la haki ukilidharau utukufu wa Mungu, itakuwa Mungu amwage ghadhabu yake, kuonyesha ilo ukweli, ile dhamani ya utukufu wake. Wanielewa? Ndio maana Mungu alimwaga moto kutoka mbinguni Sodomu na Gomora. Ndio maana Mungu alimeza hii dunia nzima katika gharika. Wanielewa? Kuonyesha ghadhabu yake, kuonyesha dhamani ya utukufu wake. Amen. Na hiyo pia ndio njia nyingine ambayo Mungu amejidhihirisha. Mungu hajajificha. Ametuonyesha ghadhabu yake. Kwa hivyo huwezi ndio mbele yake useme mimi sikujua. Ndio ghadhabu yake ameionyesha. Na ghadhabu yake si dhidi ya kitu chochote. Ghadhabu yake iko dhidi ya dhambi. Dhidi ya nini? Dhidi ya dhambi. Lakini tutasimamia hapo kweli? Tutasimama hapo kweli? Ni kweli tukisimama hapo kweli? Hatutasimama hapo. Hapo si mwisho. Amen. Mungu pia amejidhihirisha katika neema yake, kwa sababu wale wanaomtendea dhambi amewanyooshea mkono wake wa neema. Wale ambao wamekanyaga utukufu wake amewaonyesha huruma yake. Wale ambao wamemtemea mate Mungu amewapenda bado. Bado amewanyooshea mkono wake wa neema. Hata kama ulimdharau, hata kama ulimtusi, hata kama ulifanya nini, bado Mungu anafanya nini? Anakunyooshea mkono wake wa neema. Tutasoma ya kwanza. Tunajua haya vipi? Kwa sababu hadi wa leo kila mmoja wetu, kama unasema kweli katika moyo wako, unajua kwamba wewe pia wafaa kuwa jahanamu. Wafaa kuwa wapi? Jahanamu. Lakini bado uko hapa. Bado uko hapa. Bado huu hapa. Hii nchi hii hapa, hii Mombasa, ile kiasi cha dhambi ambacho kinaendelea hii Mombasa, Mombasa tu kimezidi kupindukia. In fact, kuna wakati Mungu alikasirika akameza dunia yote na gharika. Na alipotoa hiyo gharika akasema bado binadamu ni waovu, lakini akaahidi kwamba sitawahi wameza tena katika gharika. Ni kwa sababu binadamu wamekuwa wazuri? La hasha, alisema bado binadamu ni waovu. Ni kwa sababu ya neema yake. Hata hii Mombasa na ile dhambi ambayo huendelea katika huu mji, kile kiasi cha dhambi kinaendelea huku, bado jua ndio hii. Jua ndio hii imeng'aa hapa. Jua ndio hii imeng'aa hapa leo asubuhi. Ndio huyu Mungu ametuleta hapa leo pamoja, tunaketi tunasikiza neno lake. Na tumemkosea kabisa huyu Mungu. Can you imagine? Waona neema yake? Bado ameketi anatusubiri turudi. Cha kwanza, hata kabla nisome neno, we mwenyewe wafaa jua moyoni mwako, kuishi kwako ni neema. Kupumua kwako sasa hivi ni neema. Zaidi ya hayo, lakini kuna ile neema ya kipekee. Wachana na hii neema ambayo amemwaga kwa dunia nzima. Kuna neema ya kipekee ambayo anawapa waja wake, neema maalum kabisa, neema ambayo tunaweza isoma katika kitabu cha Mwanzo 12. Naisoma hivi: kuitwa kwa Abrahamu. Nitasoma kwanza hapa. Mungu anaeleza kuhusu ukoo wa Abrahamu. Tera akamtwaa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abrahamu mwanawe. Wakatoka katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa Harani. Huu ni ukoo wa Abrahamu. Alafu out of the blue, yani hakuna kitu tunaonyeshwa kuanticipate hii. Out of the blue tu unasikia hivi mlango wa 12 ukianza hivi. Kumbuka huu mlango uliopita unaeleza ukoo wa Abrahamu. Abrahamu alikuwa na mandugu. Alikuwa na mandugu au Tera, Harani. Sawa? Lakini Mungu akamfanya nini? Akamchagua nani? Akamchagua Abrahamu. Hawa wote walikuwa watu ambao wana worship moon. Wote, hata Abrahamu mwenyewe alikuwa na worship moon. Wote walikuwa pagans, walikuwa watu ambao hawamjui Mungu. Ndio maana tunaelezwa hapa katika mlango wa 11. Wote walikuwa tu mandugu, hawamjui Mungu. Lakini Mungu akamchagua nani? Mungu akamchagua Abrahamu. Kwa sababu gani? Sababu Abrahamu alikuwa mtu mzuri. Abrahamu hakuwa mtu mzuri. Abrahamu alikuwa kama ndugu zake, hakukuwa na tofauti. Lakini Mungu alimchagua nani? Abrahamu. Inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Hii ndio neema maalum Mungu anawapa waja wake. Anakupa hii neema maalum kwa sababu ambazo ziko ndani yake mwenyewe. Kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu akamwita Abrahamu. Na Abrahamu akafanya nini? Akamwamini Mungu. Sababu Mungu alimwambia Abrahamu, achana na familia yako yote, ukuje mahali mimi nitakuonyesha. Hakuelezwa pali anaenda, aliambiwa kuja, kwa sababu nani amekuita? Mimi, na nitakuonyesha pali nitakupeleka. Na hivyo ndo Mungu bado yafanya hadi leo. Atakushika wewe akwambie, njoo wewe Hamisi, njoo wewe Hemedi, njoo wewe Kelvin, njoo nikupeleke nchi ambayo nitakupeleka nchi ambayo nitakuonyesha. Na hauna budi kumwamini Mungu anapokuita. Nakwambia leo, ukisikia sauti ya Mungu moyoni mwako, usipigane naye, mwamini. Mwamini kwa sababu ya yeye, mwamini kwa sababu ya yeye mwenyewe, kujua yeye ni Mungu. Unamfuata kwa sababu unamjua yeye ni nani. Na tunaona hii pia katika nchi ya Israeli. Nchi ya Israeli, Mungu aliwaita kutoka kule Misri. Akawaambia, nawatoa hapa na wapeleka nchi ambayo nilimwahidi baba yenu Abrahamu. Akawaongoza, akawatunza, na neema yake ilionekana kabisa hadi katika kutoka kwao. Katika kutoka kwao alifanya miujiza. Hawakutoka Misri kwa kupigana na Farao. Kumbuka hawa watu walikuwa watumwa kule Misri. Watumwa kutoka ili watumwa kutoka chini ya wale ambao wako juu yao, si lazima vita. Lazima vita. Lakini Wanaisraeli hawakuinua hata mkono kutoka kule Misri. Nani alipigana hayo vita? Ni Mungu aliwapigania. Mungu aliwapigania njia ambayo ni ya kuu sana. Mungu aliwapigania hadi hata wakati walipotoka. Wanamisri hawakuwaacha waende empty handed. Waliwapea dhahabu na silver. Walitoka kule watumwa, lakini walitoka kule na mali nyingi sana.
Sababu aliyewapigania ni nani? Ni Mungu. Na hata wakati walipotoka wana Misri wakasema, tumeacha watumwa wetu waende. Wakasema twende tuwafuate tuwamalize. Akawapigania tena kule katika bahari ya Shamu. Akawapigania tena. Na walipokuwa kule jangwani, mara mingi sana tena walikuwa wanamdharau Mungu, wanamtusi Mungu, lakini Mungu bado akadhihirisha neema yake. Aliwapa chakula, aliwapa ndege, aliwapa maji. Hata wakati walipomkosea akawatuma nyoka, akawatumia ule nyoka wa shaba ambayo tulikuwa tunazungumza juu yake siku fulani huku. Yaani huyu Mungu neema yake inaonekana, ilionekana katika ile maji walikunywa, ilionekana katika ile mana waliokula, ilionekana katika wale ndege waliokula, ilionekana kabisa kutoka mwanzo wao kule jangwani hadi mwisho. Hii neema ilikuwa wazi. Mkiwa katika katikati ya jangwa na hakuna maji, alafu Musa anakuja anagonga mawe, mawe inamwaga maji hadi inalisha watu zaidi ya milioni. Hiyo si neema kuonekana? Hiyo ni neema ya Mungu inaonekana, iko dhahiri, haijajificha. Neema iko wazi. Wanielewa? Nikisoma katika kitabu cha Ezekieli 36, maandiko marefu kidogo, Mungu anaeleza kuhusu hawa Wanaisraeli hata wakati walipofika nchi ya aliyowaahidi, akawaweka kule, akawaambia, mkiwa hapa mfuate sheria zangu nitawatunza, lakini msipofuata sheria zangu ni haki, cha haki kufanya ni nini? Nitawatunza kama mwanitusi, sitakuwa ghadhabu yangu imwagike, sivyo? Itakuwa ghadhabu yangu imwagike. Hiyo ndio kitu ya haki kufanya. Na walienda kule na wakafanya mambo hayo, wakamwacha yule Mungu wa kweli, wakaanza kuworship, wakaanza kuabudu miungu ambayo si Mungu, wakaanza kuabudu hayo. Na Mungu akafanya nini? Akawatoa kule, akawatuma wawe watumwa katika nchi za kina Babiloni. Wanielewa? Akawatuma kule wawe watumwa tena. Lakini sikiza Mungu ambaye anasema, lakini hivi ndio tunajua kwamba Mungu amejiunganisha na wale watu ambao amekuita. Ukisikia sauti ya Mungu leo, ujue amejiunganisha na wewe hivi hadi utukufu wake sasa umeunganishwa na wewe. Ukisikia sauti ya Mungu leo, ujue ameunganisha utukufu wake na wewe, hadi wewe ukidhalilishwa, anaona ni kama ni utukufu wake umefanya nini? Umedhalilishwa. Sikiza anavyowaambia. Hawa ni watu waliomtendea dhambi hadi akawatuma katika nchi zingine katika haki yake. Akawaambia hivi, lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu. Niliwahurumia si kwa sababu yenu, kwa sababu ni ya nini? Sababu ya jina langu ambalo nyumba la Israeli walikuwa wamelitia unajisi katika mataifa walioendea. Kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu, we nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mlilolitia unajisi katika mataifa mlioendea. Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa mlilolitia unajisi kati yao, nayo mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Yaani huwa anakuwa amewaambia, niliwatuma katika hayo mataifa kwa sababu ya dhambi zenu, lakini mnapoenda kule mnalitia jina langu najisi. Wanalitia vipi? Sababu hawa manchi nyingine wanaanza kusema, tazama hawa watu wa Mungu wametolewa nchi yao. Tazama hawa watu wa Mungu wametolewa nchi yao, sasa wanaishi nchi za wengine. Tazama hawa watu wa Mungu sasa wamerudi katika utumwa. Mungu anasikia uchungu, anasikia uchungu, na si ati kwa sababu nyinyi ni wazuri, ni kwa sababu amejiunganisha na nyinyi, hawezi waacha hadi mkienda kule mnaharibu jina ya Mungu. Anasema sasa nitawaokoa. Mlienda kule kwa sababu ya dhambi zenu, lakini nitawaokoa.
Sitawaokoa kwa sababu yenu. Mjue sifanye hivi kwa sababu yenu, naifanya kwa sababu ya nini? Ya jina langu. Mmelitia jina langu najisi katika hizo nchi ambazo nimewatuma. Nimewatuma huko kwa haki, lakini kuenda kwenu mmelitia jina langu unajisi. Nimejiunganisha kabisa na nyinyi hadi mnapoenda kule jina langu lafanya nini? Laharibika. Kwa hivyo Mungu anaahidi atafanya nini? Sikiza anavyoahidi mambo mazuri sana. Anaahidi hawa watenda dhambi, anawaahidi mambo matamu sana. Nami nitawanyunyizia maji safi. Anawaahidi watenda dhambi hivi, nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya. Nitawapea moyo mpya. Hiyo moyo ya kutenda dhambi nitaitoa, nitakupea moyo mpya. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, sababu mna moyo wa jiwe ambao hayataki kufuata maneno yangu. Nitatoa hiyo moyo, nitaweka moyo ambayo inanipenda mimi. Nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitawaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nitawapa moyo ambayo utafurahia. Nitakupea moyo ambayo itafurahia kufanya vitu vyangu, kwa sababu moyo wako nimeona kwamba haunitaki, hadi nikakuhukumu ukaenda nchi nyingine, lakini ukienda kule unaharibu jina yangu sana. Kwa hivyo nitafanya nini mimi kama Mungu? Na nakupenda mtoto wangu, nitakupea moyo mpya, nitakupea roho ambayo itafurahia sheria zangu. Sikiza, nitakapowapea hii roho, mtazikumbuka njia zenu mbaya, mtazikumbuka na matendo yenu yasiyokuwa mema, nanyi mtajichukia nafsi zenu kwa macho yenu, mtajichukia nyinyi wenyewe. Nitakapowapea hii roho ya nyama, utajichukia wewe mwenyewe kwa sababu ya ile dhambi ambayo utatenda, ulikuwa umetenda, kwa sababu ya maovu yenu na machukizo yenu. Ijulikane kwenu, sikiza, ijulikane kwenu ya kuwa silitendi neno hili kwa ajili yenu, asema Bwana Mungu. Tahairikeni na kufadhaika kwa sababu ya njia zenu, enyi nyumba ya Israeli. Mfadhaike, muwe na aibu kwa sababu ya matendo yenu, muwe na aibu. Utapopata hii roho mpya, utapopata huu moyo mpya, uwe na aibu, ujue Mungu hakufanya hii kwa sababu yako, kwa sababu wewe kitu ambacho unafanya ni nini? Ni ghadhabu. Lakini nililifanya kwa sababu gani? Sababu ya jina langu tu takatifu. Nilifanya kwa sababu ya jina langu takatifu. Nimejiunganisha na wewe hadi wewe ukienda katika uovu, hata jina langu lafanya nini? Hata jina langu lenda chini. Na Mungu alifanyaje hivi? Tunajua alifanya hivi. Alifanya hivi kwa sababu alikuja yeye mwenyewe. Alikuja yeye mwenyewe hii dunia, Mungu Mwenyezi. Hiyo dhambi ambayo uko nayo moyoni mwako akaichukua kule msalabani. Ile ghadhabu ambayo inakufaa wewe milele ndio ikaichukua kule msalabani. Amen. Amen. Hivyo ndio tu alitupea roho mpya. Hivyo ndio alitupea moyo mpya katika kuchukua dhambi zetu na kuzichukua kule msalabani yeye mwenyewe. Amen. Hakuna hiyo haki lazima itatimizwa. Hiyo haki lazima itafanya nini? Itatimizwa. Na aliitimiza yeye mwenyewe. Amen. Na hapo ndio sasa nataka kuingia mada ya nne. Mungu amejidhihirisha vipi katika Yesu Kristu? Amejidhihirisha Mungu katika mwanao Yesu Kristu. Amen.
Tutasoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote. Anasema hivi, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno ya uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu anasema kuna ule uzima tuliuona umedhihirika, ulikuwa kwa Baba na tumefanya nini? Tumeuona. Hilo tuliloliona na kulisikia tunahubiri na nyinyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristu. Katika kuzaliwa kwa Yesu kuna bikira ambaye aliambiwa na malaika, utachukuliwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na kile kitu ambacho utakizaa, kile kitu ambacho utakizaa kitaitwa kitakatifu, mzawa wa bikira, mzawa aliyezaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu mwenyewe, aliye ni Mungu. Katika kuzaliwa kwake tunaona huyu Mungu. Katika kazi yake hapa duniani tunaona huyu Yesu kwamba ni Mungu. Huyu Yesu kazi yake aliifanya, alifunza, akaponya, na hakuwa anafanya haya mambo hivi hivi, alikuwa anaifanya kwa mamlaka. Kulikuwa na wakati ambao askari walitumwa kwake huyu Yesu na Wayahudi. Askari walitumwa kwake, wakaenda kule wakampata Yesu akifunza, wakarudi kwake hao Wayahudi wakamwambia, hao Wayahudi wakawauliza, yuko wapi? Can you imagine GSU watumwe kwako afu warudi? Watumwe wakuja wapate ukifunza. GSU wamekuja na mikuki yao na mishale yao na marungu zao na risasi zao, wakupate unafunza tu, si ati una ami, si ati uko na jeshi hapo mbele yako, wanakupata tu ukifunza na washindwe kukushika. Huyu Yesu alikuwa anaongea kwa mamlaka. Hakuwa anazungumza kama mtu hivi hivi, alikuwa anazungumza kama mtu ambaye anajua anachosema. Hadi jeshi wanaposikia kule, wanasikia mamlaka yakizungumza, wanasikia huyu ni mtu aliye na nguvu. Wakaenda kule wakasema, hakuna yule ambaye anazungumza kama huyo mtu. Hakuna binadamu anazungumza kama huyo mtu. Hawa ni askari wanaongea. Hata wakati walienda kumshika huyu Yesu, ilibidi waende kwake saa ngapi? Usiku wa manane, usiku kule. Hadi Yesu akawauliza akasema, mimi huwa niko hapo mchana kila siku ninafunza kula, mbona hamkunishika kule? Mnanikujia hapo usiku na mikuki na mishale. Na si ati huwa najificha, si ati huwa natoroka. Niko wapi? Mimi niko kule katikati mchana nikionekana, mbona hamnishiki huwa wakati? Ana mamlaka, anafunza kwa nguvu hadi wanashindwa kumshika. Kuna wakati fulani mtu fulani alikuwa ameshikwa na mashetani mingi sana, mashetani mingi, alikuwa anafungwa na minyororo, lakini zile mashetani zimemjaa, anavunja hadi hizo minyororo, hangeweza kushikika. Lakini alipomwona Yesu, Yesu alipokuja hii nchi yao, alimwona kutoka mbali, kutoka mbali. Yesu alianza kumkemea. Yesu hata hakumfikia, alimwona kutoka mbali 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 kule. Yesu ashaanza kumkemea. Na alifanya nini huyu mtu ambaye amejaa mashetani mingi? Alikimbia kwake Yesu.
Yaani huyu Yesu anaweza kemea hayo mashetani. Mashetani ambayo yako Nairobi anayakemea kutoka Mombasa. Anayakemea hadi wa mashetani anaogopa, yanamkimbia kwake Yesu, yanamwambia hayo mashetani yalienda kumwomba neema. Anamwambia Bwana, usiturudishe nyumbani kwetu. Ufanye nini? Akituweke kwa wale nguruwe. Wanaomba wawekwe kwa nguruwe. Can you imagine? Mashetani. Mashetani zilibegi zikamwambia, Bwana, usiturudishe nyumbani. Tuweke kwa nini? Tuweke kwa nguruwe. Huyu ni mtu alikuwa na mamlaka. Akazikemea zikatoka, zikaingia kwa zile nguruwe. Nguruwe wakaenda wakadrau kwenye bahari. Wale watu wa hiyo nchi wakakuja, wakampata huyo mtu ameketi, ako in his right mind. Mtu ambaye wanajua hakuwa na matumaini kabisa. Unajua walifanya nini? Wakamwambia Yesu. Yaani walipoona hicho kiasi cha nguvu huyu mtu anayo, waliogopa. Yaani ukisimama ya mtu ambaye ana nguvu kiasi hicho, roho yako lazima itaogopa. Kwa hivyo kama umekuja mbele ya Yesu na hujaona hiyo hofu kidogo, basi hujamjua huyu Yesu kweli. Hujajua kiasi cha nguvu ambacho kiko ndani ya huyu mtu. Waliogopa hadi wakamuomba, tafadhali Bwana, nenda nchi nyingine. Na si ati hawakubali amefanya kitu kizuri, sababu ya hofu. Huyu ni nani? Hata wanafunzi wake Yesu mwenyewe alipoamrisha bahari, Yesu aliamrisha bahari na bahari ikamsikiza. Wanafunzi walifanya nini? Waliogopa. Walisema, sisi tulidhani tumefuata mwalimu tu. Huyu ni nani? Nani huyu tumefuata ambaye anaamrisha bahari na bahari inasikia? Huyu ni nani? Waliogopa. Huyu Yesu ni mtu ambaye ana mamlaka. Anaamrisha mapepo, anaamrisha magonjwa, anaamrisha kila kitu, hata kifo. Hata kifo kinamsikiliza huyu Yesu. Hata kifo kinamsikiliza. Hakuna kitu kisichoweza kumsikia huyu Yesu. Tunamuona, lakini kazi ambayo tunaona Yesu kabisa amefanya ni ile kudhihirisha dhambi. Yesu alidhihirisha dhambi kivipi? Alidhihirisha dhambi kwa kufa. Kwa sababu huyu Yesu aliyekuja na mamlaka, huyu Yesu aliyekuja akiponya, huyu Yesu aliyekuja akifunza, huyu Yesu aliyekuja akipeana maneno ya uzima, binadamu walimpenda kweli? Hawakumpenda. Walisema nini? Asulubishwe. Katika kusulubishwa kwake dhambi ikawa dhahiri. Sasa ndio tunaona kiasi dhambi hufanya nini. Dhambi inakataa hadi neema ya Mungu. Kwa sababu dhambi ikiona hiyo neema inasema nini? Afanye nini? Asulubishwe. Katika kufa kwa Yesu dhambi ikawa dhahiri. Je, wewe leo waona jinsi ulivyomsulubisha huyu Yesu? Binadamu, kila binadamu kutoka Adamu hadi leo ana sehemu yake katika kusulubishwa kwa Yesu. Wewe na mimi sote tuna pati yetu katika kusulubishwa kwa Yesu. Lakini anafanya nini? Alitimiza hili neno la Mungu. Wajua hili neno mara nyingi huwa nikiongea na wapea historia hizi vitabu. Hii kitabu hiki haikuandikwa na mtu mmoja. Hii kitabu iliandikwa na watu zaidi, watu wengi sana. Na hawakuiandika katika miaka 10 ama miaka 20, miaka kuzidi 1600. Na kitabu hiki kimefanya nini? Kimeingiana. Watu tofauti, wengine hata hawakusoma kazi ya mwingine. Mwingine aliandika sijui 700 years before Christ, mwingine 900 years before Christ.
Mwingine 100 years after Christ. Lakini kitabu chote kafanya nini? Ni kimoja. Wewe jaribu kuandika kitabu moja, hata na mtu ambaye aliandika kitabu miaka 5 imepita, uone kama zitaingiana. Ziingiane kabisa kiwe kitabu kimoja. Hiki kitabu ni muujiza. Hiki kitabu chenyewe ni muujiza. Hata hiki kitabu kuwa hapa mbele yenu. Unajua watu wangapi wamejaribu kuzima hii kitabu? Unajua watu wangapi wamejaribu hii kitabu isifike hadi hapo naweza kuja hapa niwasomee nyinyi. Hii kitabu hii watu wamejaribu kuua hadi watu mtu kila ambapo hichi kitabu kinafanya any progress, atusikie kitabu kimekuwa translated, lazima kuwe na vita, na vita kali, vita kali. Hiki kitabu hakuna kitu kimepiganwa kuliko hichi kitabu, na ndio hichi hapa leo kimekuja mbele yenu na wasomea. Na hili neno, wacha nikwambie, maneno yaliandikwa miaka over 1100 years kuhusu huyu Yesu, maneno kuzidi 300. Huyu Yesu alitimiza kila mmoja ya hayo maneno. Alisema wao atazaliwa Bethlehemu, akazaliwa Bethlehemu. Ili kikasemekana atafanya hivi, oh, ataenda, ataride na donkey, atakufa, atadungwa mkuki, atateseka, atakufa, atafufuka. Hayo yote yaliandikwa na akayafanya yote. Maisha yake yalikuwa, yani Yesu alikuwa ni kama Old Testament on legs. Yani Old Testament ikichukua miguu ikakuwa ni Yesu. Ndio maana Yohana anasema nini? Neno la Mungu lilichukua nini? Lilichukua mwili. Kwa sababu hili neno lilikuwa mtu. Hili neno lilichukua mwili. Ukilisoma hili neno utakuwa tu unaona hata usome Genesis unasoma Yesu. Usome Exodus unasoma Yesu. Usome Deuteronomy unasoma Yesu. Usome Isaya unasoma Yesu. Usome Ezekiel unasoma Yesu. Usome Micah unasoma Yesu. Kitabu chote kilichukua mwili. Usome hata Zaburi. Zaburi ni Yesu. Zaburi zote ni Yesu tu. Yaani hichi kitabu kilichukua miguu kikatembea. Hichi kitabu kilitembea. Hichi kitabu kilisema huyu Yesu atasulubishwa, akasulubishwa. Na si ati alienda akaambia watu, oh, nisulubisheni tafadhali. Alikuja akiponya vile ilisema ataponya. Na alivyoponya binadamu mioyoni mwetu tukasema hatutaki huu wokovu. Afanye nini? Asulubishwe. Na akasulubishwa, akahakikisha ukweli wa haya maandiko. Huyu Yesu amedhihirisha ukweli wa Mungu. Kwa hivyo hakuna kitu dhahiri kabisa kwamba Mungu ametembea hii dunia kuliko huyo Yesu. Hakuna jinsi ya kumwangalia huyu Yesu ushindwe kusema Mungu yuko. Hakuna. Ukimwangalia Yesu na moyo yani wa honesty, with an honest heart, usome kuhusu huyu Yesu utasema amen. Utasema amen. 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 Huyu Yesu. Na sasa tuseme vipi? Huyu Mungu aliyeonyesha hizi ishara zote, akadhihirisha uungu wake, kuna mtu atakuwa na uwezo wa kujitetea mbele zake? Kuna yule ambaye ataweza kusema hakumjua? Na kama umemwona Mungu na kama umemuona katika Yesu, basi wewe mwenyewe pia utaona kwamba wewe ni muasi na muovu. Tufanye vipi basi? Tumtoroke. Tumtoroke huyu ambaye amekufa. Kwani alikufa kwa sababu gani? Alikufa kwa sababu ya huo uasi na uovu wako. Kwa hivyo Mungu hawezi kuadhibu mara ngapi? Mara mbili. Mungu ashakuadhibu katika msalaba wa Kristo. Ashakuadhibu kule. Ashakuadhibu katika msalaba wa Kristo. Basi tubu dhambi zako, kubali nina uasi huu, Nina uovu. Kuja mbele yake ukijua ya kwamba hukuji ukiexpect ghadhabu, unakuja ukiexpect Mungu atakukaribisha, kwa sababu ile ghadhabu yote ambayo ilikufaa ameimwaga kwa nani? Ameimwaga kwa Yesu, na hataimwaga mara mbili, hataimwaga mara mbili. Mungu ni wa haki, hawezi mwaga ghadhabu yako kwa Yesu alafu ukuje aimwage kwako pia, aseme nilikuwa nimekubakishia kidogo. Akisema nimeiweka yote kwa Yesu, kuja kwake ukisema Baba, mimi ni mwizi, lakini nakushukuru kwa sababu ya Yesu. Kuja useme Baba, nakubali mimi ni mzini, lakini nakushukuru kwa sababu ya Yesu. Baba, mimi nachukia wenzangu, lakini nakushukuru kwa sababu ya Yesu. Uziongame dhambi zako kwa huzuni. Ilisemekana uwe na huzuni na ufadhaike na uwe na aibu. Usikuje kule kwa kujigamba, basi hujajua ule utukufu ambao ulisababisha Mungu mwenyewe kuja kusulubishwa. Unakuja kule kwa huzuni, kwa kufadhaika, kwa aibu, lakini ukijua pia kwamba unakuja na matumaini. Uweke matumaini yako katika huu msalaba wa Kristo. Na inasemekana kwamba kila ambaye atamwamini huyu Yesu na kubatizwa ataokolewa. Kila mmoja atayeamini huu msalaba na abatizwe ataokolewa. Hakuna mmoja ambaye ataamini akose kuokolewa. Amen. Na wale ambao washaamini na wakabatizwa, nitasema vipi? Nitasoma kwa waraka wa Thesalonike. Utabidi sikiza, Paulo anasema hivi: lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu. Sikia hayo, umshukuru Mungu kwa sababu Mungu alifanya nini? Alikuchagua tangu mwanzo upate wokovu. Mimi naambia hivi, kama hujaamini, fanya nini? Muamini Yesu Kristo, ungama dhambi zako. Lakini kama umeamini, shukuru Mungu kwa sababu Mungu amefanya nini? Amekuchagua tangu mwanzo upate wokovu. Katika kutakaswa na Roho, kuiamini kweli. Na alikuita vipi? Aliyowaitia kwa injili yetu ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara, mkashike mapokeo mliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu, na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema. Amen. Kwa hivyo nitafunga mahubiri yangu hapo. Nitaomba Mungu awafariji wale wote ambao wamekuja kumwamini, na yule ambaye asijaamini, yule ambaye anakualika kutoka kwa msalaba, anakualika akikuonyesha ameteseka juu yako. Usije kule ukifikiri atakufukuza. Usije kule ukifikiri dhambi yako ni kubwa kuliko damu yake. Usije kule ukisema hawezi kukubali mtu kama mimi. Alikufa kwa sababu ya mtu kama wewe, ndio aonyeshe nguvu ya damu zake. Usiseme oh, dhambi yangu ni kubwa sana. Anataka kuonyesha ile nguvu ya damu yake ni kubwa, hakuna dhambi ambayo inaiweza. Hakuna. Akikutakasa na Roho wake, akikutakasa na Roho wake, hakuna dhambi ambayo inashinda hii damu ya Yesu. Amen. Na sasa nakualika umwangalie huyu Yesu, nakualika umkubali katika maisha yako. Na yule ambaye ushamkubali, mshukuru Mungu, ujue kwamba si accident umemkubali.
Ujue kwamba alikuchagua tangu mwanzo. Amen. Na tuombe. Baba, tunakuja mbele yako na kushukuru Baba kwa mahubiri haya. Na kushukuru kwa chakula ambacho umetupea ili tule. Na kushukuru kwa maneno yako. Na kushukuru Baba kwa sababu ya Roho wako. Na kushukuru Baba kwa kujionyesha katika Yesu Kristo. Na kushukuru Baba kwa kujionyesha katika dunia. Na kushukuru Baba kwa kila kitu Baba. Baba, mahubiri haya ni wewe, tunaomba kwamba wewe ndio umeyapeana. Tunaomba kwamba umeyatumia Baba ili kuhakikisha kusudi zako. Tunaomba Baba kwamba utatumia mahubiri haya kutuonyesha kwamba tunamuhitaji Yesu, kutuonyesha kwamba tunamuhitaji huyu Yesu, kutuonyesha kwamba kuna milele ambayo iko ndani ya mioyo yetu ambayo inatimizwa pekee na huyu Yesu, na hakuna chochote ambacho kitaweza kutimiza huu milele ulio katika moyo wetu ila damu ya Yesu Kristu. Tunakuomba Baba ufungue mioyo yetu, huu mwangaza wa neno lako, huu mwangaza wa kumjua Yesu uwake kule, ili Baba tujue kwa uhakika kwamba wewe ni Mungu, ili tujue kwa uhakika, tusiwe wale watu wa kudanganywa na kila mtu. Tusije ambiwa huyu Yesu ni hivi ama huyu Yesu ni hivyo na tuamini, kwa sababu yule ambaye atakuwa ametuhakikishia ukweli ni wewe Baba. Tunaomba Baba uje na utuhakikishie ukweli huu, utuongoze katika njia zako, utukumbushe mapenzi yako katika hali nzuri, katika hali mbaya, utukumbushe kwamba unatupenda na umehakikisha upendo wako kwa kufa msalabani, kwa sababu hakuna yule Baba ambaye anaweza kufia mtu mwingine, kwanza hata kwanza kukufia mtu ambaye amemkosea. Hakuna ambaye anaweza kufanya hivyo. Ni wewe tu Mungu, ni wewe tu ambaye una uwezo huu Baba, na kufanya kwa moyo mkunjufu, kufanya kwa njia ambayo unafurahia kufanya hivi. Ni wewe tu Baba, na tunakupa utukufu wako leo. Tunaomba Baba utupe hii mioyo ambayo umesema utatupa, mioyo ya nyama si ya mawe. Ututakase kwa maji, utuoshe dhambi zetu Baba, utuonyeshe kwamba njia hii sasa tunatembea leo, tunatembea tukijua ambaye anatufajiri ni Bwana Yesu Kristu ambaye ameketi kuume kwako. Kwa jina lake tunaomba,